Maliza maneno na ananena ukamala na akafungwa. Eh bwana, mambo vipi?
Kwanza mimi niko vizuri kweli kweli. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha siku ya leo ya tarehe 3 ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu kweli kweli. Hawa watoto hawezi kunifanya mimi rais wa keke wote Tanzania niwe mnyonge kiasi hiki. Toka ile Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, hawa watoto wanatema mate mjini. Yaani sasa hivi jiji lote limeloa mate hili. Ukiwauliza eti kombe la Muungano, ukiwauliza wao wametufunga sisi. Hivi kunifunga kawaida na vigoli vya penalti, kipi kinauma? Wewe kigoli cha penalti kile mimi kinifanye mimi niwe mnyonge? Sasa leo ni siku ya kuja kuwauliza ile penalti ya mchongo ameipataje pataje?
Wanasema baada ya kukosa goli mnajitetea alijulikani FIFA.
Kwani kama yeye angekuwa bora angenifunga kwa njia kawaida? Kwani yeye misimu yote sita mara sita mfululizo na mkanda, kuna goli la penalti pale? Yote magoli ya Winome. Yana nifunga kigoli cha mchongo, ile refa amemzoa kutoka Kenya kule, ni alafu refa yule nilipokuja kuchunguza, kumbe sio refa, kumbe refa wa mchongo. Wameenda wamemuokota tu kwenye ulabu, wamemleta pale menani pale.
Anakwambia Kenya yule.
Mkenya yule refari mlevi yule. Wewe unakwenda kuruhusu vipi dakika ya 119 kwenye mazingira tatanishi? Hata
Mlitaka fair play au?
mimi nimekwambia ile penalty ile, kama angekuwa Arajiga mwenye beki zake mjini asingeruhusu ile penalty.
Na wao wanasema wa kwenu huyo.
Nani? Kwani ile michuano imesimamiwa na nani? Inasimamiwa na chama cha mpira miguu Zanzibar. Na wale walipanga mipango na watoto wa Mudi ili mradi wajifariji kuelekea mechi hii. Sasa tuambie, Zanzibar ni Zanzibar, huku Tanzania bara Tanzania bara. Kelele mwisho Zanzibar, ukija bara unakuta Yanga anatamba. Kula michuano ile hata ukibeba kombe ushiriki mechi za kawaida za ligi ya mabingwa, huko hapa kambi za Mwenge.
Nakwambia mbona ulishiriki sasa?
Mimi nilikwenda kule kwa sababu
Ungejivunja kama ambavyo ulikuwa unaamini yeye amejivunja.
kwanza unavyosikia Yanga da Africans tunawakilisha Dar es Salaam na ukanda wote wa Afrika huu. Ina maana nisingeenda mimi, ile michuano ingepoza, ni sasa na ugali kukosa nyama. Sasa tuambie, kelele mwisho Zanzibar. Wakija bara anakuta Yanga anacheza na ligi kuu, anachana anatamba na kombe la shirikisho. Sasa tuambie watoto wa Mudi, siku ya leo tunakuja kuwauliza penalty ile waliipataje? Na sasa Chama, yule Chama yule ndio alosababisha yote haya. Mpira miguu ni mpira kiume. Ukikotuliwa kwenye penalty area uwe strong, wewe lazima ugangamale mwanaume. Ndio maana nimekwambia kama angekuwa Arajiga pale angetafsiri mpira miguu ni mpira kiume, lazima
Wanasemaje leo tena mzee wa Utopolo?
mtoto wa Mudi anifunge mimi mara mbili mfululizo na pila lake chukuchuku, pila kombolela, pila jimbi. Haki ya Mungu mimi nama Tanzania. Mtoto wa Mudi aendelee kutamba mjini. Yaani mimi anifanye nionekane mjinga, nionekane yani sina lolote, sina maajabu, wewe nama Tanzania. Leo nakuja kumuuliza yule refa amemtoa wapi? Nakuja kumuuliza lile kombe linawatosha ama liwatoshi. Nimekwambia kiama leo mtoto wa Mudi anacho. Kwenye ule msemo anakwambia mgumba kabla hajapata mimba, siku akipata mimba mimate mji mzima.
Mimi narudia tena mzee wa Utopolo, wanasema usijimalize.
Na ndio maana watoto wa Mudi mimi namaliza. Watoto wa Mudi jana baada ya kusambaza zile taarifa kwamba benchi la ufundi jana walivyokuja kufanya wachezaji mazoezi hapa lililalamikia swala la uwanja. Watoto wa Mudi wakaenda mbali zaidi, wakasema tunataka kujivunja, tunataka kukimbia. Wanakwambia wanatafuta sababu. Hapa akimbii mtu. Nimkimbie kwa pila gani alokuwa nao? Nimkimbie kwa lipi?
Ule ule wa Zanzibar.
Wazungu wanakwambia no street not surrender. Hapa akimbii mtu. Mtoto hapa, unajua mtoto wa Mudi kwa nini kaleta mechi hapa?
Na leo unajimaliza.
Ngoja, kwa nini mtoto wa Mudi leo kaleta mechi hapa?
Si ndio uwanja ambao uko open.
Unajua mtoto wa Mudi uwanja wenyewe, huu uwanja yeye mwenyewe utamtesa. Sema akaamua kuleta mechi hapa, analipa kisasi tulivyomwagaga Zanzibar. Alafu cha pili, akiangalia mechi za JKT Tanzania dhidi ya Yanga, tukikutana KMC ama Chamazi tunamkungutaga 5 7, ila huu uwanja unatusumbuaga. Hatujawahi kuchukua pointi 3 mbele ya JKT Tanzania hapa, na ndio maana mtoto wa Mudi akivuta zile taswira na zile historia akaona uwanja unamsumbuaga Yanga, sasa simpeleki kwa Mkapa na kunikungutaga kila siku, ngoja nimpeleke Meja Isamuhyo. Sasa akumbuke JKT Tanzania, JKT Tanzania wana pila kwata, pila jeshi. Yeye ana pila lake la kombolela. Haya, twende tukutane ndani huko. Hapa akimbii mtu. Kikosi muda si mrefu kitawasili hapa. Nimkimbie kwa pila gani? Huyo Selemani Mwalimu, huyo Chama.
Hiyo mwalimu mechi mbili kawakanda zote.
Jamani. Nani mtoto wa Mudi? Akinifunga ndai 500,000. Mtoto wa Mudi.
Selemani Mwalimu huyo anakuambia.
Selemani Mwalimu na kipenati cha mchongo. Yale magoli yanaitwa butua uokoe wenzio. Maisha ni kombolela, butua uokoe wenzio. Huyo Selemani Mwalimu amempa ujiko, huyo Chama amempa ujiko, kipenati mchongo. Sasa leo tukutane hapa, leo hamna penati tena, leo hapa Moroko. Nakumbuka kumbukumbu zangu kwenye mechi tuliyokutana, mechi ya mwisho kwenye ligi kuu Tanzania bara, nani hajulikani nani bingwa wa nchi.
Waamuzi alitoka Moroko kule. Mtoto Mudi alikufa ngapi kwa Mkapa pale? Chuma mbili. Sasa leo ameletwa tena Moroko. Achana na yule refari wa juzi yule kukule Zanzibar mchongo yule, yule muuza kangala tu yule. Leo anakwenda kusimamia sheria 17 ya Moroko. Mtoto wa Mudi lazima aache ndala, anakufa. Mimi namaliza. Ingawa nakwambia usimalize ukamala, mimi namaliza. Mtoto wa Mudi anakufa.
Bwana, kama ambavyo unaendelea kushuhudia, shukrani sana mzee wa Utopolo akizungumza, lakini pia mashabiki wa Yanga pia wakifika hapa, naona mbele yangu dada yangu.